Mheshimiwa Biteko, maswali mawili kwa kifupi kabisa na majibu yake. Jambo la kwanza, madini ambayo yamepatikana kule Mererani yatasaidiaje taifa kwa maana ya kuhifadhiwa na kuleta watalii? Lakini pili, kuna maoni yalikuwa yanapita mitandaoni kwamba watu wakisema sema pengine ile haikuwa bei sahihi ya kumpatia Bwana Laizer. Tunaomba ufafanuzi katika hayo.
La kwanza hilo la kwamba tutayafanyia nini. Mimi ninajua ni jambo jipya limetokea kwa mara ya kwanza toka historia ya uchimbaji madini kutokea. Na kuna wengine wameninukuu wakisema tutaweka kwenye makumbusho Dar es Salaam. Naomba nieleze tu kwamba serikali itakuja na utaratibu mzuri, lakini lazima tutengeneze utalii wa madini ya Tanzanite kwa sababu sisi ndio home of Tanzanite. Hakuna mahali pengine utapata Tanzanite. Kwa serikali itakuja na utaratibu, na utaratibu wenyewe utakuwa mzuri tu wa kuwafanya watu waje kweli waone mawe makubwa ya Tanzanite kuliko ambavyo tulikuwa tungeacha yakaenda nje ya nchi. Tungekwenda wenyewe kwenda kuiangalia labda Hong Kong au Bangkok au Delhi au mahali pengine ambako wanapenda kuyatumia hayo. La pili uliloliuliza kuhusiana na bei, kwanza nimeona mijadala ya watu wanazungumzia bei kwamba labda pengine amepunjwa. Nataka niwaeleze tu kwamba serikali haiwezi kumpunja mwananchi wake. Kazi yetu sisi ni kumlea huyo mwananchi aweze kukua na kwenda mbele zaidi. Na ieleweke kwamba uamuzi wa serikali kuyanunua yale mawe ulifanyika zoezi la valuation au uthaminishaji kwa limeshafanyika. Kama nia ya serikali ilikuwa ni kufanya hivyo, basi ingefanya kabla ya zoezi la valuation. Lakini waelewe, Mzee Laizer sio mtu wa ovyo ovyo hivi, wala sio mtu ambaye unaweza ukamwibia. Ni mtu ambaye amekaa kwenye industry ya gemstone kwa miaka mingi. Uthaminishaji wa madini, na nilikuwa na wengine wanajaribu kutengeneza scenario kwamba bei iliyopaswa kuwa, wanachukua bei ya madini yaliyokatwa na kuwa polished, wanadhani unaweza ukatreat bei hiyo hiyo kwenye madini ambayo ni rafu. Nataka niwaambie tu kwamba uthaminishaji wa madini ya vito unazingatia C4. C ya kwanza ni clarity, C ya pili ni color kwa maana ya rangi, C ya tatu kwa maana ya mkato yani kati, na C nyingine ni color nadhani shaitaja. Sasa hili ni rafu, ni jiwe ghafi, halijakatwa, halijaongezwa thamani kwa namna yoyote ile. Na madini yoyote yale unapoyanunua hasa ya vito, ukilikata ndo linaongeza thamani. Na yako madini mengine unaweza ukalikata leo thamani yake ikaongezeka mara 30. Ndio maana tunasema hivi, uongezaji thamani wa madini lazima ufanyike ndani ya nchi, ili tukisha kuongeza thamani tutapata bei kubwa zaidi kuliko ambavyo tungeuza yakiwa rafu. Kwa hiyo ni propaganda za watu tu wameamua kufanya hivyo, lakini jambo lililonifurahisha ni kwamba nimeona watu wengi sana baada ya ndugu yetu Laizer kufanikiwa kupata haya mawe wameweka utani mwingi. Ni jambo ambalo linafurahisha kwamba watu wengi wamefurahia tukio hilo kutokea.
Asante sana Mheshimiwa Doto Biteko, Waziri wa Madini, na utakapopita pita basi Arusha ukakutana na Laizer, usikose kumpa namba yangu.